Sikiliza semaje.
Heri awe mpirani kuliko kuwa club. Heri anyonye kidole kuliko kula heroin. Heri aswali nyumbani kuliko kukosa kuswali. Hii ndio fiqh ya ulimwengu wa leo. Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa swala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani. Mtu akikosa safu awal mwamfuria, mtu akiwa na dhambi mwakasirika. Misimamo hiyo kwa ulimwengu huu hayafai. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha.
No, sikia maneno haya. Haula wala quwwata illa billah. Haya bwana, nataka kumjua yule ambaye watu wa kuswali safu la awal hapa wafuria leo hapa. Hivi sisi sote hapa tuweze kuswali safu la awal? Nani ambaye amemfuria mwenzake kwa kuwa hakuswali safu la awal? Hadha alkadhib, hadha arrajul yakdhib. Alafu akizungumzia kuwa nyinyi mwataka watu wawe kama wale watu wa mwanzo, wacha niwasomee maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya, kisha myapime na muyapime Waislamu na maneno ya huyu bwana, muangalie vile yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasifu alfirqatu najia, bimaana amezungumzia kuhusu ikhtilafi itakayotokea baina ya Waislamu, akazungumzia lile pote ambalo litaokoka na upotofu hapa duniani na kesho akhira, katika yale ambayo wameahidiwa ahadi njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Akawasifu kwa sifa ma ana alaihi wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Kwa maneno haya ya Mtume sallam yamaanisha kuwa kila anayekuja baadaye ili awe katika lile pote alilolikusudia Mtume sallam ni ajifanishe na nani? Na masahaba. Faman kana ala mithli ma kanu alayhi ridwanullahi alayhim fahuwa min alfirqati an-najiyah, yule atakayekuwa kama wale basi yeye atakuwa katika lile pote ambalo limeokoka kama alivyolitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kulluha fi an-nar illa wahida. Alipouliziwa na masahaba akasema ma ana alayhi wa ashabi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana ni kama achukulia ni makosa sisi kuwalingania watu kuwa kama wale wema waliotangulia. Na hii yanikumbusha aya katika suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, watu hapa mwanzo wanakusudiwa nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, taka sisi tuamini kama leo bwana. Kwa yeye anachokitaka huyu bwana ni Uislamu wa mambo leo, modern Islam, ambao watu wengi waliosoma upande wa dunia wakaiwacha dini yao kuisoma wana fikra kama hizi. Fikra hizi zipo sana. Kama huu Uislamu sasa hivi umepitikiwa na wakati, watakana uletwe upya. Na hii fikra Yusuf Abdi ameitoa kwa bwana mmoja aitwa Wasim Yusuf. Yule bwana ndio ana fikra hii. Huyu Wasim Yusuf asili yake ni Urduni, atoka Jordan, akachukuliwa Imarat, akapewa jinsia kule, akawa yuwajitokeza katika i'lam, idhaa za kule za TV. Huyu bwana akawa azungumza maneno ya ajabu sana, mpaka akafikia kusema mimi nashuku kila kitabu isipokuwa kitabu cha Qur'an peke yake, hata al-Bukhari wa Muslim mimi sina imani navyo hivyo vitabu, si mbali. Na wewe Yusuf Abdu, chukua ibra kwa Wasim Yusuf, alikuwa ajiona amefika. Subhanallah, Allah amemwangusha sasa hivi hata hajulikani yuko wapi, kwa sababu yale aliyokuwa akiyafanya yalifanya tashwih ya sura ya viongozi wa Imarati mpaka ikabidi wamuondoe. Sijui alikuwa akusudia kuharibia majina yao ama alikuwa akusudia kujipendekeza kwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maovu, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, akamfanya wale anaojipendekeza kwao wamchukie. Sasa huyu fikra yake ni kama hii, na hatari yake hii ni kuwa ile dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam iwe itafuata akili na fikra za watu wanavyotaka, jambo ambalo litapelekea baada ya muda dini ya Allah ibadilishwe. Na sisi tufahamu kuwa hii dini imeteremshwa ni salih katika kila zama mpaka siku ya Kiyama. Na pia katika malengo ya fikra kama hizi ni kukata mafungamano ya huu umma baina yao na salafu salih, wale wema waliotangulia. Wale walikuwa na wakati wao, ile dini nyingine.
Na tushawasikia mara nyingi wakisema maneno kama hayo, mbona mfundisha vitabu vya aqida ya salaf huko nyuma, wale waliko, utafikiri aqida yabadilika. Angalia alivyo itikadi ya Muislamu aliyeishi karne ya kwanza na ya pili ni tofauti na itikadi aliyeishi karne ya leo. Hakuna tofauti, jambo la aqida halibadiliki, ni lile lile tu. Sasa hawa wataka kuukata ule uhusiano wa wale waliotangulia katika huu umma, wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، kisha akasema nini? Walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ili uingie katika kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima kuwe na hii sifa, walladhina tabauhum biihsan, wafuate wale waliotangulia kwa wema, muhajiruna na ansar. Sasa hawa wataka kukata kuwe hakuna mafungamano baina ya wale na hawa. Alafu katika haya maneno pia akaingilia katika kuzungumzia jambo la salati aljamaa, bimaana yule mtoto akiwa yuswali nyumbani shukuru, kwa sababu kuna wengine hawaswali kabisa. Angalia katika dini vile avunja watu moyo, lakini katika dunia alivyokuwa akizungumza katika dini amlaumu baba ambaye atamlaumu mtoto wake anayeswali nyumbani. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah ana maneno marefu kuhusu umuhimu wa salati aljamaa, lakini nitachukua kipande tu katika maneno yake kiataka yako marefu. Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Masahaba walikuwa wakiona anayewacha kuswali jamaa ni munafiq ma'lumun nifaq. Yani lau kama angeishi asri ya masahaba usingekuwaje? Alafu wasimame katika mimbar awalinganie watu kwa nyi fikirieni. Sasa zile hadithi zinazohimiza kuswali jamaa na uwajibu wake na aya katika Qur'an, kadhalika nusus za maulama waliozungumza kuhusu uwajibu wa salati aljamaa, tuzipeleke wapi? Ama watoto wetu tuwapeleke bila kuambia kuwa hili jambo ni lazima, wawe watalegea kabisa katika dini yao. Ndio umma huu watengenezwa uje kuunusuru Uislamu ambao hata salat aljamaa ya washinda. Sasa ndiyo maana nauliza huyu nani? Mwelewa hili swali, lakini kama ushafikia kunielewa utaelewa kwa nini nauliza hili swali. Huyu nani? Mbona avunja watu moyo kuifuata hii dini na kushikamana nayo, huku asifu nani? Asifu kufaru. Yeye mtu mmoja. Angalia vile hapa kwa gongana sana. Waislamu pimeni vizuri, pimeni vizuri mambo, kisha mtafahamu hapo kule tunakoelekea.